Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana. Yo, what's poppin? Bane, I hope mko fresh kinoma noma. Aprili 12 mwaka 2016, back in the days. Ile vuta ni kuvute vituo vya redio iliendelea East Africa, amekuwa mwanga mpya. Vichwa vya habari vilikuwa vinasomeka hivyo. DJ wa kike, DJ Señorita na mtangazaji wa The Cruise, Mamy Baby wanadaiwa kuondoka East Africa Radio kuanzia wiki hii baada ya kupata shavu kutokea Clouds FM. Tetesi hizo zilianza kuvuma tangu wiki iliyopita, lakini jana zimeonekana kupata ukweli baada ya wawili hao kutokusikika kwenye kipindi cha The Cruise, kitu ambacho sio kawaida bana, au sio? Tetesi zinadai kwamba tangu DJ Feti aache kazi Clouds FM, wamekuwa wakitafuta mtangazaji wa kike anayeweza kuchukua nafasi hiyo, na Mamy Baby alionyesha kalba hiyo. Tayari wawili hao wamebadilisha profaili zao za Instagram na kuondoa kipengele cha kuwa wafanyakazi wa East Africa. Back in the days bana, au sio? Kipindi hicho Mamy Baby alikuwa na followers 33K tu bana, au sio? Point moja, huku akiwa na posti 158. Lakini sasa hivi ukija kumwangalia Mamy Baby ni mtu ambaye ana followers zaidi ya milioni 1.2, au sio? So nilikuwa nataka nikulete hapo alafu kisha nikurudishe. Leo niko na Mamy Baby, alafu pembeni niko na mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Ammy Girl, ambaye yeye ni mtangazaji kutokea Wasafi FM. Ammy Girl yeye alitokea Times FM, wakati Mamy Baby yeye alitokea East Africa Radio. Nakumbuka kwamba kipindi wanaanza kazi zao watu wengi walikuwa wanawalinganisha na DJ Feti kwa sababu DJ Feti alikuwa ni mkongwe ambaye alikimbiza kinoma noma back in the days, miaka fulani hivi 2013, 11, 12 mpaka miaka 2015. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na switch vibaya sana pale Clouds FM kwenye kipindi cha XXL. So Mamy Baby yeye ni kutokea chama la wana XXL ambayo inarukaga kila siku kuanzia Monday up to Friday kuanzia mida fulani hivi ya saa 7 kamili za mchana mpaka saa 10. Lakini upande wa pili Ammy Girl yeye ni mwanadada ambaye anafanya kazi pale, anazungumzia usafi wa Safini penyewe, ambapo yeye anapiga kazi Wasafi FM na Wasafi Media kwa ujumla, na ana kipindi ambacho kinajulikana kwa jina la The Switch na huwa kinaruka hewani mida fulani vya mchana, ni kipindi cha entertainment. Sasa watu wote hawa wawili wanafanya entertainment show, na entertainment show zao zimeonekana zimekuwa na ubunifu sana, kwa sababu wamekuwa na uulizaji wa maswali ambao uko tofauti kidogo na watangazaji wengine wa kike, hususan ikija kwenye swala la entertainment. So wewe kwa maono yako unamuona Mamy Baby mkali wa entertainment extra ambao anaipigaga pale Clouds FM, na Ammy Girl ambaye yeye anapigaga kwenye The Switch, mitikasi fulani hivi ya six pack na kadhalika na kadhalika. Unaweza ukasema ni nani kwa upande wako unamuona ni bonge moja la presenter hapa town? Je, Ammy Girl au Mamy Baby? Na kama ni Mamy Baby unampa kwa sifa gani? Kwa sababu Mamy Baby yeye ameonekana kuwa mkongwe na ameweza kudumu kwenye industry kwa muda mrefu sana, wakati yule girl Ammy Girl na yeye ni mkongwe lakini chipkizi, cause alikuwepo Times FM, na Times FM sio kwamba ni redio ambayo inasikika I mean Tanzania nzima, lakini redio ambayo inasikika kwenye mkoa kama Dar es Salaam, lakini akaja akapata shavu Wasafi FM. Sasa hivi tunamsikia bana, au sio? Kila sehemu tunakuwa tunamtegea sikio. Unaona uwezo wao ukoje kwenye upande wa kutekenya mic? Unaweza ukampa kula yako, au kama una show basi umeambiwa bana, chagua mapresenter wawili, unamchagua Mamy Baby au unamchagua Ammy Girl aweze kuhost hiyo show. Unaweza ukadrop comment yako hapo chini, nani ni mkali, nani ni bingwa, nani kwa sababu zipi bana. Mimi naitwa Robby, that is my name. Nazungumzia Robi_27. Usisahau kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma, kwa sababu Biguza TV ndo TV yako ya kijanja na TV yako pendwa hapa mjini. So dondosha subscribe, kisha mimi shout zangu zote nitakurudishia wewe bana. Chao sana, I'm out.